Kenya's first president, Mzee Jomo Kenyatta, today took to the streets of Nairobi in protest of an alleged land grabbing. Now, they marched to Harambee House to address their complaints over the 68-acre piece of land in South B area, Nairobi, which they say was gifted to them by President Jomo Kenyatta. The group has given President Uhuru Kenyatta a one-week ultimatum to address the land issue, failure to which they are threatening to pitch camp at that land.
Wana wao wamekuwa machokora, majukuu wamekuwa machokora, hawajasoma, wengine ni wezi kwa kukosa makao, lakini shamba yao imekaliwa na Wasomali wakitoka Somali, ndio wanajidai huko. Ingine ni matajiri wanajiita farosi, ingine ni Charger Company wamenyakua shamba yao. Sasa wamekuja hapa juu ya hiyo kilio, tukiwasindikiza sisi agare wa serikali isikie huruma, wapewe sehemu hata kidogo kabla hawajalala kama ni sawa wengine.
Tunataka leo watu ile kwa serikali matusikie, matupatie hiyo kitu yetu, sababu watoto wetu manalalaga ndani ya kitanda, rungu rwa gitanda.